Mtazamaji na msikilizaji wa TBC, ni katika eneo la makaburi ya shule ya sekondari ya Bwisya, mahali ambapo wapendwa wetu 9 walipoteza maisha katika tukio la ajali ya kivuko cha MV Nyerere, ndio walipopumzishwa hapa kwenye nyumba zao za milele. Yalikuwa makaburi 9, makaburi katika wapendwa watano, ndugu zao walitambua miili yao. Miili mingine minne haikutambulika na ndugu zao. Kwa hivyo katika miili hiyo minne, mwili mmoja ndugu ameweza kuutambua, na tupo hapa tuweze kupata matangazo ya moja kwa moja. Na ndugu nyenje wamefika, tuko na Mama Jenista Mhagama, waziri anayehusika na masuala ya maafa katika ofisi ya waziri mkuu, lakini pia tuko na mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima. Naam, karibu Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Asante. Kwanza naomba nikushukuruni sana TBC kwa kuendelea kurusha matangazo haya moja kwa moja. Tuliko hapa sasa hivi kama mnavyofahamu, wakati tulipokuja hapa kwenye mazishi rasmi Jumapili, tulikuwa na marehemu 223, 219 tulikuwa tumewatambua kule juu kwenye zoezi la kutambua maiti moja moja, na zote 215 zilikuwa baadhi ya maiti zilikuwa zimechukuliwa, lakini maiti 5 ambazo zilizotambuliwa ndugu zao waliona kwamba safari ilikuwa ndefu, mmoja alikuwa anaenda Geita, mwingine alikuwa anaenda Kigoma, wakasema hapana. Kwa ile hali ya mili waliridhia wazikwe hapa hapa. Kwa hiyo mwingine alikuwa anaenda Karagwe, mwingine alikuwa anaenda Majita huko ndani, mwingine alikuwa anaenda Serengeti. Kwa hiyo ikaonekana kwamba hapana, sisi tumeridhia tuzike, ila tuwe na alama za kujua tutakapokuja na ndugu zetu wengine kwamba hapa ndio kwenye kaburi la ndugu yetu. Sasa jana mchana tukapata ugeni mwingine wa watu wanaotoka mbali. Mzee hapa alikuwa anatoka Karagwe, anatoka Muleba. Na ndugu zake akaja na wakina mama wengine wakaja kutoa taarifa za kwamba wanajua kwamba marehemu ndugu yao alikuwa kwenye boti. Sasa kwa bahati nzuri katika forensics na watu wa DCI walikuwepo na sisi tulikuwepo na watu wa mortuary walikuwepo. Katika mahojiano yaliyochukua muda kama wa masaa 5 hivi, kwa sababu huwezi kumkabidhi mtu marehemu ambaye sio wake. Tufanya mahojiano hayo mpaka kwenye saa 2 usiku, tukaridhika pasipo na shaka yoyote kwamba ndugu anayemtafuta ni huyu mama ambaye tumemzika hapa kwenye kaburi namba 10. I'm sorry, tumemzika hapa kwenye kaburi namba 8 kwa sababu tumeanzia kule 1 2 3 mpaka 9. Hili ni namba 8, lakini marehemu yule tulikuwa tumempa namba 10K. Unidentified, hatumjui kwa jina. Kwa hiyo tumemuita 10K kwa maana 10 mwanamke. Sasa ndugu zake hawa katika majadiliano pia, baada ya kujiridhisha pasipo na shaka yoyote, wakafikiria labda kwamba wafanye utaratibu wa kufukua kaburi ili waende wakazike huku kwao. Lakini baadaye tukashauriana na ule mwili na kadhalika na nini, wakarudi tena baadaye. Kwa jana tulikuwa pamoja mpaka saa 3 usiku, wakasema kwamba sasa sisi kama familia tumeridhia, lakini tunataka mtupeleke kwenye kaburi la ndugu yetu. Huyu bwana ni mke wake, huyu ni binti yake, huyu ni binti yake wa kwanza. Pole sana mama, pole sana sana sana. Na ndugu zake wengine wamekuja. Kwa hiyo tumesema sisi kama serikali, nimemwomba Mheshimiwa Jenista atatuongoza hapa kama serikali, tuje tuwakabidhi kaburi lao ambalo sasa kirasmi sasa tunalitoa kule kwenye kaburi la wasiojulikana. Na sasa mama alikuwa anaitwa Mleba, Mama Mleba huyu sasa atajulikana kwa kwamba hili ni kaburi la Mama Mleba, mke wa bwana huyu na mama wa mabinti hawa wawili ambao wamekuja. Kwa hiyo zoezi hapa ambalo tunakuombeni, tunakushukuruni sana wana TBC kwamba hili ni jambo muhimu, muelewe tu pia kwamba na sisi kama serikali pamoja na kwamba tumeshazika na kadhalika, lakini shughuli ya kuhakikisha kwamba ndugu wanapata ufahamu wa ndugu zao walipolala haliachi kuendelea. Na tunawashukuru sana watu wa DCI yuko hapa na watu wengine wa mochware wamefanya kazi kubwa ya kuchukua vinasaba. Kwa hiyo hata tutakaposhindwa kabisa, kinasaba cha ule binti yake wa kwanza na mama vitafanana kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tunakwenda is easy to prove na kadhalika. Kwa lakini tuko vizuri na tunaendelea kuwasihi Watanzania kwamba hata pale ambapo zoezi la uokoaji linaendelea, kama zikipatikana maiti zingine, kama zikiwa na hali ngumu, tutaendelea kuchukua vinasaba, watapigwa picha na ndugu zao popote walipo Tanzania watakuja. Tutawahakikishia kwamba tunatunza makaburi na information, taarifa zote, ili kila mtu ajue kwamba ndugu yake amelazwa hapa kama ilivyokuwa kwa bwana mkubwa hapa Na mke wake. Kwa hiyo walichoomba sana sana ni kwamba wao waje hapa walizunguke kaburi la mama yao, wafanye kumuombea, alafu sisi tutakuwa tumewakabidhi rasmi kaburi, na kaburi hili sasa litaondoka kwenye wasiojulikana, litakuwa kaburi la mama Muleba. Nakushukuru sana waziri.
Na kwa niaba ya serikali, kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuwapa pole sana ndugu zetu hapa ambao wamempoteza ndugu yao kwenye ajali iliyotokea, na kama Mheshimiwa Malima alivyosema, huyu ni mume wake, wako mabinti zake ambao kwa kikao ambacho tulikifanya jana, kama alivyosema Mheshimiwa Malima, bila shaka tumethibitisha huyu ni ndugu yao, lakini tunaachia zile shughuli nyingine na taratibu nyingine za kisheria ziweze kuendelea kukamilisha kabisa mchakato huu. Na kama mnakumbuka, siku ile ya mazishi tulikuwa tunahangaika sana kupanga miili ya ndugu zetu kwenye haya makaburi. Mahangaiko yale ilikuwa ni pamoja na kuhakikisha makaburi yote ya watu ambao walikuwa hawajatambuliwa tunayawekea alama madhubuti na tutaweza kuyatambua sana wakati wowote kwa namba zao, lakini kwa taarifa nyingine, picha na nini, kila kitu kiko kwenye kumbukumbu. Na hayo yalikuwa ni maagizo ya Mheshimiwa Rais wetu, na Waziri Mkuu alipofika hapa alisisitiza sana hilo. Na kwa mara ya kwanza toka tumewazika wale wanne ambao walikuwa hawajatambulika, leo tumegundua kwamba jambo lile tulilolifanya lilikuwa ni la muhimu sana, kwa sababu leo walipofika ndugu na baada ya kuridhiana katika vielelezo vilivyotolewa na mahojiano ya kutosha, tukiwa na viongozi wetu wanaoshughulika na mienendo ya mashtaka na vitu vya namna hiyo, uliona kabisa kwamba huyu ndugu yetu tuliyemzika kwenye kaburi namba 8, kwa sababu tuliamua kuyahesabu kutoka mkono wa kushoto, tulihakikisha kabisa hili ni kaburi la ndugu yao. Taratibu nyingine ni lazima ziendelee kufuatwa, na tuna makaburi mengi kama mnavyoona hapa, bado hatujahifadhi miili. Sisi tumesema kwamba tutahifadhi kila mwili ambao utakuwa haujatambulika, lakini hata mwili ambao utakuwa umetambulika, ndugu wakapenda ndugu yao azikwe hapa, sisi serikali tumesema tutaendelea kutoa huduma hiyo mpaka tumalize hiyo kazi. Kwa hiyo kwa hatua hii ya mwanzo, hii tunaweza kuihesabu ni hatua ya mwanzo kwa heshima ya marehemu huyu. Sasa tunapenda kumuonyesha rasmi mume wa marehemu na mabinti zake kaburi tulilomhifadhi ndugu yao, mama yao, mke wa baba ni hili. Kwa hiyo wanayo haki kabisa kwa kuzingatia mila, labda madhehebu ya dini walionayo na imani walizonazo, basi wanaweza kufanya kazi ya kutambua kaburi na kumwombea huyu marehemu, ingawa tulishawaambia kwamba tulifanya mazishi ya kitaifa, dhifa ile ya mazishi ya kitaifa, na tulifanya ibada na tuliwazika wote kwa heshima kubwa ya kitaifa, lakini wao wanao nafasi pia ya kufanya hayo wanaoyafikiria kwamba ni heshima kubwa kwa ndugu yao. Kwa hiyo tuwahakikishie Watanzania, serikali bado iko kwenye eneo hili la tukio. Shughuli za uokoaji wa kivuko zinaendelea, bado tunaendelea kutafuta maiti na miili mahali popote ilipo, na bado tunaendelea kutengeneza taratibu za kuhifadhi na zile taratibu nyingine kama za malipo kama alivyotuongoza Mheshimiwa Rais na zenyewe zinaendelea. Kwa hiyo serikali bado tuko hapa, na kwa kweli kwa sababu ni janga la kitaifa, sisi kama viongozi tumeona ni lazima tulie na Watanzania wenzetu katika kisiwa hiki cha Ukara mpaka pale tutakapoona kwamba urejeshaji wa hali umerudi sawasawa. Sasa hivi kivuko cha kuwasaidia kimeshaanza kufanya kazi, kwa hiyo usafiri unaendelea vizuri, na amemsikia Mheshimiwa Rais ameagiza tenda iitishwe mapema, kivuko kipya kijengwe. Hayo maelekezo yameanza kufanyiwa kazi ndani ya serikali, lakini vile vile tumepewa maagizo ya kuhakikisha kwamba tunasimamia kila jambo, lakini kubwa zaidi tume imeshaundwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu na inaendelea na shughuli za uchunguzi ili kuona yaliyojiri, lakini na hatua nyingine za kinidhamu Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla zimekwisha kuanza kuchukuliwa. Tunaendelea kuwapa pole wanaukala, tunaendelea kuwapa pole Watanzania wote. Basi turudi kusema Mungu azilaze roho za marehemu wote ambao walipoteza maisha yao kwenye ajali hii mahali pema peponi, na wale ambao walikuwa wameokoka kwenye hiyo ajali, basi Mungu awape nguvu ya kupona haraka. Kwa hiyo ndugu yetu anaitwa Bwana Matindi, Bwana Matindi Mavele, sasa karibu na familia, tuwape nafasi.
Naomba wana ndugu tukupeni nafasi, njoni basi tukupisheni kidogo.
Na mtazamaji wa TBC na msikilizaji wa TBC, ndugu Mzee Matinde hapa na mabinti wake wamefika kwenye kaburi la mama yao baada ya kulitambua.
Njoni pole mama.
Sasa ni maswala wakimlilia kaburi la mama yao, maana waliambiwa tu sasa inatosha. Haya ni matangazo ya moja kwa moja, mtazamaji wa TBC1, na kushukuru kwa kuweza kuwa nami studio. Bila shaka zoezi lililofanyika hapa.
Na basi tuwape pole tu ndugu ambao wamefika kuweza kutambua kaburi la mpendwa wao na wanaendelea na ibada kwa mujibu wa taratibu na tamaduni zao. Hatuna la ziada kwa sasa, tutaendelea kukujuza kile ambacho kinaendelea huko katika kisiwa cha Ukara katika matangazo yetu. Endelea kuwa nasi TBC1, ukweli na uhakika. Kwa hili kwa sasa.